Wiki mbili. Juzi Wednesday naona kijana analetea kuku kwa ofisi kijogo. Nikamuuliza imetoka wapi? Akasema nimeipata kwa barabara. Yaani huyo alijaribu kuikula ikakataa, akajaribu kuifungia ikakataa, akajaribu kuishika ikakataa, ikabidi aiwachilie. Na mimi nakuombea aliyeshika vitu yako aachilie leo. Naweka utisho wa Bwana, aachilie. Aliyekataa na pesa yako. Pastor, kuna mtu ambaye nilimpatia pesa zangu na amekwama nazo. Ninaomba kwa ibada hii Mungu aweke utisho, aweke utisho, aweke utisho, aweke utisho, aweke utisho, aweke hofu kwa kambi ya adui zako wakuregeshe. Akamwambia Elimeleki, wewe umeshika mke wa nabii. Saa hizo anapanda na Sara kwa kitanda. Eish, unaenda na Sarai wapi? Mungu akamtokea akamwambia, jaribu. Jaribu. Lala na yeye uone. Mashini stima kila kitu. Akashindwa na neki mondo. Neki mondo, neki. Mnanisaidia namna gani? Miguu mnaomba Mungu hivi, aliyekamata mali yako, stima leo tunakata, tunakata, tunakata. Aliyewasha taa hiyo mkutano leo ipanguliwe. Hofu ya Bwana iinuke, aachilie mali yako, aachilie kazi zako, aachilie picha yako. Natangaza kwa ibada hii, aliyechukua aidha nguo ama picha akaenda nayo, ikiuke iwe fire, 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 fire. Anybody playing with your life, tunaweka utisho wa Bwana kwa anga, tunaweka utisho wa Jehova, tunaweka mkono wa Bwana ulete utisho kwenye anga, tunaweka power ya Baba, watatapika. Natangaza hivi, Ayubu 20:15, amemeza mali naye ataitapika. Leo tunatoa vitu kwa matumbo zao. Anybody aliyebeba star yako kwa kuiba makaratasi, tunafuata hiyo roho. Na kuambia leo inarudi home. Say home. Say home. Sema chochote changu kilipotea, nguo, picha, pesa, mali yangu, kwa jina la Yesu leo come back, come back, come back, come back. Sikilize, mtu wa Mungu, Mungu akitaka kubadilisha maisha yako huwa anakupa stamina si ya kawaida. Stamina si ya kawaida. One of my son akanitumia message on Friday. Neema ya huyu mzee ni kubwa. Neema ya huyu mzee. Aya, mtu wa Mungu, unless wewe uelewe. This is the grace that tukienda kule tukianza kanisa tulianza na kagari kamoja. Mimi ndio nilikuwa na kagari peke yangu. Gari peke yangu. Neema ya huyu baba si neema ya kawaida. Mimi naweza cheza na mtu mwingine, but I cannot play with my father, neither my mother. Those are danger. Inaitwa mwaki. Nimeweka territory. Hata tukiongea, hata tukae chini, huwezi nipata na mizaa. Na huwezi nipata nimesimama kwake. No. Ukinipata kwa ofisi yake, mtu wa Mungu, ni either I'm this or I'm this. Ask any day. Hata kwa kiti yake, unless aniambie sit here. We don't have jokes with him. No. I've kept my lines. Neema yake nimemuona Mungu. On Friday mimi kuna masaa naweza kuwa nimelala. My son akanipigia simu akaniambia, da. Alipiga simu akapata ni mteja, nikaona ameandika message. Kuna gari nimeona mahali na nimeipenda. I'm waiting your permission to buy it. Kigari kikubwa nimekiona asubuhi kanisani. Hai, nikamwambia, nikashika simu nikampigia, nikamwambia my son, buy it. Aliniambia immediately it is mine. Akatransfer pesa. Gari ya almost 2 point something. Neema hii si ya kawaida. Hii. This is what is enabling us to survive, Bwana. Hii neema. Kama Unaweza cheza na huyu mzee, naweza nikakushangaa bwana, naweza nikakushangaa sana mimi. Mimi nilikuja Thika na slippers ya red, nikija.